لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: ودليل الصيام قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Dalili ya saum, ibada ya saum, neno la Allah tukufu: enyi mlioamini, mmefaradhishiwa saumu kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, kwa ajili ya kuwa wachaji Allah. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: الصيام لا يجب إلا على المسلمين، صوم haipasi isipokuwa kwa Waislamu. Amma al-kuffaru law fa'aluhu ma sahha minhum, ama makafiri lau walifanya ibada ya saum isingesihi kwao, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Maadamu ala al-kufri fa innahum la tanfa'uhum al-ibadat la siyam wala ghaira siyam. Muda wa kwamba ni makafiri, basi ibada haziwanufaishi, si saumu wala si isiyokuwa saumu. Ibada hazisihi mpaka mtu awe ni Muislamu. Mtu akishakuwa Muislamu, anapofanya ibada ndiyo ibada ile inasihi kwa masharti yake ya ikhlas na mutabaa. Lakini kama hawajasilimu makafiri, hata wakiswali, hata wakifunga, wakitoa sadaka, ibada zao hazisihi kabisa. Walidhalik khataba bihi almu'minina khassa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaambia Waislamu peke yao aliposema ya ayyuhalladhina amanu, hakusema ya ayyuhannas, enyi watu, akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Walidhalik khataba bihi almu'minina khassa li'annahum humul ladhina yastajibun, Waislamu ndio wanaomuitikilia Allah subhanahu wa ta'ala. Hum ummatul ijaba, ni Waislamu. Wa humul ladhina yasihhu minhum as-siyam wa yuqbalu minhum as-siyam, na hao Waislamu ndio ambao saumu kwao inasihi na pia saumu inakubaliwa kwao. Lakini makafiri haisihi saumu kwao wala haikubaliwi, wala ibada yoyote wanapofanya kabla ya kusilimu haisihi wala haikubaliwi. Qauluhu ta'ala kutiba alaykumus siyam, maana kutiba furidha, maana ya kutiba ni furidha, imefaradhishwa. Mithlu qawlihi ta'ala kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, imefaradhishiwa qital, kupigana jihadi, yani furidha alaykumul qitalu. Falkatbu fi kitabillahi maanahu alfardhu, alkatbu katika kitabu cha Allah maana yake ni fardhu. Fakutiba ay furidha. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, ay kama furidha ala alladhina min qablikum min al-umam, kama iliyofaradhishwa hiyo saumu kwa wale waliokuwa kabla yenu katika umma. Fadalla Ala anna siyama kana ma'rufan 'inda al-umami as-sabiqa. Kwa hii inafahamisha kwamba saumu, ibada ya saum ilikuwa inajulikana kwa umma zilizotangulia, wa fi sharai alqadima, na katika sheria za zamani. Walam takhtassa bihi shari'atu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haikuhusika na saumu sheria ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba sheria za mitume waliopita pia walikuwa na ibada hii ya saumu, lakini hawakuwa na mwezi wa Ramadhani. Walikuwa na ibada ya saumu, lakini mwezi wa Ramadhani huu, siyamu Ramadhana, hii ni hasa kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini umma zilizopita zilikuwa na siyamu, walikuwa na ibada ya saumu. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, wan-nafsu qad tatathaqalu as-siyama, wan-nafsu qad tatathaqalu as-siyam, nafsi huwa ikaona uzito saumu, lima fihi min kabhi jimahiha, kwa sababu ndani yake kuna kuzuia kile kibri cha nafsi, wa man'iha minashahawat, na kuzuia nafsi na matamanio. Ile saumu inaondosha kibri cha nafsi, na pia saumu inaondosha na kuzuia matamanio ya nafsi. Wallahu jalla wa ala bayyana annahu sunnatuhu fi khalqihi wa annahu ala jami'i al-umam hatta fi al-jahiliyyah kana as-siyamu ma'rufa, kanu yasumuna yawma Ashura. Allah jalla jalaluhu amebainisha kwamba hii ni suna yake katika viumbe vyake. Ibada ya siyam ni sunna yake katika viumbe vyake, wa annahu ala jami'il umam, na kwamba siyamu ilikuwa kwa umma zote, hata fil jahiliya, hata katika jahiliya, umma uliokuwa kabla ya Uislamu, kana siyamu ma'rufan, ilikuwa saumu ilikuwa inajulikana. Kanu yasumuna yauma Ashura, walikuwa wakifunga siku ya Ashura, ile tarehe 10 ya Muharram walikuwa wakifunga siku ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabii Musa na kaumu zake na uadui na unyanyasaji wa Firauna na majeshi yake. Kwa ni siku ambayo Allah alimuokoa Nabii Musa na kaumu yake, na ni siku ambayo Allah alimgharikisha Firauna na jeshi lake. Hii ndio inaitwa yaumu Ashura. Qauluhu ta'ala la'allakum tattaqun, kwa ajili mpate kuwa wachaji Allah. Hadha bayanun lilhikmati min as-siyam, hii ni kuweka wazi hikma ya saum, hikma ya kuwekewa umma ibada hii ya saum. La'allakum tattaqun, kwa ajili mpate kuwa ni wachaji Allah. Yaqul fala'allakum tattaqun bayanun lilhikma fi mashru'iyyati siyam, hii ni kuweka wazi hikma ya kuwekwa sheria hii ya saum. Wa annahu wa huwa annahu yusabbibu taqwa, ni kwamba saumu inasababisha taqwa, uchaji Allah. Lianna siyama yatruku bihi linsanu ma'lufatihi wa shahawatihi wa marghubatihi taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala fayuksibuhu taqwa. Kwa sababu siyam, mtu anaacha vitu vyake alivyovizoea, anawacha matamanio yake, anawacha vitu anavyovipenda, taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili linamsababishia taqwa, uchaji wa Allah. Mtu anaacha matamanio yake mchana, hafanyi kitendo cha ndoa mchana, anaacha vitu anavyovizoea, chai asubuhi, anawacha vitu vile. Kama annahu yuksiru aidan shahwata nafsi wa hiddataha, kama ilivyo kwamba saum huvunja matamanio ya nafsi na ukali wake yale matamanio. Kama annahu yuksiru aidan shahwata nafsi wa hiddataha, saumu inavunja shahwa za nafsi na ule ukali wa matamanio yake mtu. Nafsi mara nyingi inatamani tamani maovu. Nafsi mara nyingi nafsi inatamani na maovu. Wama ubarriu nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Inna an-nafsa la ammaratun bisu, nafsi inaamrisha sana maovu. Kwa hiyo saumu ile inavunja vunja matamanio ya nafsi na ukali wa matamanio yale. Lianna ash-shaytana yajri min ibni adama majra ad-dami, sababu sheitani anapita kwa mwanadamu njia zile za damu, zile njia za damu ndizo anazopita sheitani. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sheitani anapita kwa mwanadamu zile njia za damu. Sasa hii ni hadithi, ni lazima kila Muislamu aiamini. Mtu asitie akilini, atapitaje sheitani katika njia za damu, ataingiaje kwanza humu? Usiwe na mawazo hayo, usiwe na fikra hizo. Hadithi ya Mtume ni wahi, ni lazima kuamini. Yaqul famaa tanawuli shahawati yatasallatu shaitan, hiyo sheitani anapopita kwa mwanadamu njia za damu zile, famaa tanawuli shahawati, pamoja na kutumia matamanio, yatasallatu shaitan, yule shaitan sasa ndo anammiliki yule mwanadamu. Kila anapotumia matamanio yake ndipo sheitani anapomtawala mwanadamu. Wa ma'a tarki shahawati, na pamoja na kuacha yale matamanio, yadhufu majra dami, yanakuwa dhaifu, zinakuwa dhaifu zile njia za damu. Sheitani anadhoofika. Mtu akiwacha matamanio katika mwezi wa Ramadhani, yadhufu majra dami, zile njia za damu zinadhoofika, na sheitani pale nasema fayatrudu shaitanu anil muslim, sheitani pale anamkimbia yule Muislamu. Fa fi siyami husulu taqwa allati hiya jima'u alkhairi kullihi, kwa katika saum hupatikana taqwa, uchaji Allah, taqwa ambayo ndiyo jumla ya kheri zote. Mtu akiwa na taqwa ndiyo amekusanya kheri zote, kama wanavyoelezea maulama tafsiri na taarifu ya taqwa. Kwa taarifati nyingi wameelezea maulama maelezo kamili ya taqwa. Inasema hiya alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walqanaatu bilqalil walisti'dadu liyawmi rrahil. Hii ni moja katika taarifu za taqwa. Pia katika taarifati za taqwa, an ta'mala bi ta'ati llah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Hii pia ni moja katika taarifu ya taqwa. Na katika taarifu za taqwa, an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, kujalia baina yako na baina ya adhabu ya Allah kinga. Kwa hiyo taqwa ndiyo jumla ya kheri zote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi za Qur'ani, faida za taqwa: waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhim lahu ajra. Kwa hiyo taqwa ni jima'ul khairi kulli. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: فهذه فائدة الصيام أنه يسبب التقوى، تقوى الله سبحانه وتعالى. Hii ni faida ya saum kwamba inasababisha taqwa, uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattiqa almaharim washahawati almuharrama, na pia kujilinda na mambo yenye kuharamishwa na matamanio yaliyoharamishwa. Lianna linsana idha taraka almubahati ta'atan lillah kana min babi aula an yatruka almuharramat, kwa sababu mtu katika somo anapoacha mambo yaliyo halali kwa ajili ya kumtii Allah, inakuwa ni aula kuacha mambo yenye kuharamishwa. Ikiwa mambo ya halali anayawacha mchana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anawacha kula, anawacha kunywa, ambayo ni mambo ya halali. Sasa muharramat kuacha ni aula zaidi. Asiyamu yudarribuhu ala tajannubil haram, saumu inampa mazoezi mtu kujiepusha na mambo ya haramu. Kwa mfano wale wanaovuta sigara, mwezi wa Ramadhani kwao ni fursa kubwa ya kuacha kabisa sigara, sababu mchana mzima mtu amejizuilia havuti sigara. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi yake kuacha sigara usiku na mwaka mzima na milele. Ni fursa kwa wale wanaovuta sigara, wasije wakaona sigara ni halali. Sigara ni haramu, iwe ni mwezi wa Ramadhani au si mwezi wa Ramadhani, ni haramu. Sasa tunasema ni fursa tu yao ukiingia mwezi wa Ramadhani kuacha kabisa ile haramu, lakini hakuna uhalali wa sigara. Au wazungu wenyewe wanaozitengeneza waziharamisha, si waandika kwenye ile maboksi ya sigara, Cigarette is nini sijui huko, si waandika wao wenyewe waharamisha. Wayudaribuhu ala tamakkuni min nafsihi al-ammarati bisu, pia saumu inampa mazoezi mwanadamu kumakinika na nafsi yake yenye kuamrisha sana maovu. Mtu anaitawala nafsi yake yenye kuamrisha sana maovu. Wayatrudu anhu shaitan, na shaitani anamkimbia. Wayulayinu qalbahu litaa, saumu inalainisha moyo wa mtu kwa ajili ya taa. Yaqulu Sheikh, walidhalik tajidu as-saima aqraba ila alkhairi min almuftir. Kwa hiyo utamkuta mwenye kufunga, mwenye saumu yuko karibu zaidi na kheri kuliko mwenye kufungua asiyefunga. Tajiduhu yahrisu ala tilawati alquran, utamkuta saim anafanya pupa kusoma Quran, wa ala sala kusali, wa yadhhabu ila almasajidi ila almasjidi mubakkira, anakwenda msikitini mapema. Asiyamu layyanahu litaa wa hadhabahu, saumu imemlainisha kwa ajili ya taa na kumtakasa. Kullu hadha dakhilun fi qawlihi ta'ala la'allakum tattaqun, yote hii inaingia katika neno la Allah kwa ajili mpate kuwa wachaji Allah. Fashahidu min al-aya qawluhu ta'ala kutiba alaykumus siyam. Ushahidi katika aya hii ni kwamba mmefaradhishiwa saum. Hadha dalilun ala fardhiyati siyam, hii ni dalili ya ufaradhi na ulazima wa saum. Wafassarahu biqawlihi ta'ala shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao Imeteremshwa ndani yake Quran. Yaqul lianna qawlahu ta'ala kutiba alaykumus siyam mujmal, imefaradhishiwa saumu ni mujmal, ni kwa jumla. Imefaradhishwa lini? Yani wakati gani wa kufunga? Sasa fassarahu biqawlihi faman shahida minkum ash-shahra falyasum, mwenye kushuhudia katika nyinyi mwezi mwandamo na afunge. Alaykum assalam. Yaqulu Sheikh, idda al-yahudu annahum muslimun, Mayahudi walidai kwamba wao ni Waislamu, wa annahum ala dini Ibrahim, na kwamba wao wako katika dini ya Ibrahim. Famtahanahumullahu jalla wa ala fi hadhihi al-aya. Maelezo mengine, wa dalilu al-hajj, sio wa dalilu al-hajj, wa dalilu al-hajj, dalili ya hajj qawluhu ta'ala walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allah amewafaradhishia watu kukusudia nyumba yake Al-Kaaba kwa ibada, mwenye kuweza njia ya kuendea. Waman kafar, na mwenye kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Allah hawahitaji viumbe. Sasa Sheikh Al-Fauzan, idda al-yahudu annahum muslimun wa annahum ala dini Ibrahim, Mayahudi walidai kwamba wao ni Waislamu na kwamba wao katika dini ya Ibrahim. Famtahanahumullahu jalla wa ala fi hadhihi al-aya, Allah akawapa mtihani kwa aya hii. Waqal walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ay fa in kuntum muslimin fahujju, mkiwa nyinyi ni Waislamu basi fanyeni haji. Lianna Allaha faradha hajja albaiti ala almuslimin, sababu Allah amefaradhisha kuikusudia Alkaaba kwa ibada kwa Waislamu, amefaradhisha kwa Waislamu. Fa idha lam tahujju wa abaitumul hajja, msipohiji na mkaikataa haji, fahadha dalilun ala annakum lastum muslimin, hii ni dalili kwamba nyinyi sio Waislamu. Walastum ala millati Ibrahim, na hamko katika mila ya Ibrahim. Waman kafar fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Qawluhu ta'ala walillahi, ay hadha fardhun wa haqqun wa wajibun lillahi subhanahu wa ta'ala 'ala an-nas, hii ni faradhi na ni haki na ni wajib Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia watu. Hijju walillahi ala nnasi, hijju maanahu fi lugha alqasdu, hijju maanahu fi lugha alqasdu, kukusudia. Alhajju shar'an qasdu alka'bati almusharrafa walmashaa'ir almuqaddasa fi waqtin makhsusin liadai ibadatin makhsusa wa hiya manasiku alhajj. Haji kisheria ni kuikusudia Alkaaba tukufu na mashairi zile mukaddasa zenye kutukuzwa katika wakati maalumu, liadai ibadati makhsusa, kwa kutekeleza ibada maalumu, wa hiya manasikul hajj, ni zile ibada za haji. Hijjul bait ay alkaaba, walillahi ala nnasi hijjul bait ay alkaaba, kuikusudia alkaaba, wama haulaha, na vilivyo karibu na alkaaba, min almashair tabi'un laha, ni venye kufuatia alkaaba.
Vyote vinakusudiwa, Muzdalifa, Arafa, Mina. Man istataa ilayhi sabila, mwenye kuweza njia ya kuendea huko haji. Hadha bayanu sharti alwujub, hii ni kuweka wazi sharti ya wajibu wa haji. Wa huwa alistitaatu albadaniya walistitaatu almaliya, huo uwezo ni uwezo wa kimwili na uwezo wa kimali. Man istataa ilayhi sabila, mwenye kuweza njia, huu ni uwezo wa kimwili na uwezo wa kimali. Alistitaatu albadaniya bi an yakuna qadiran ala almashi warukub walintiqali min baladihi ila Makkah fi ayi makanin min al-ardhi. Uwezo wa kimwili ni mtu kuwa anaweza kutembea na kupanda na kugura kutoka katika mji wake kwenda Maka, katika kila mahali katika ardhi, kila alipo anaweza akasafiri kwenda kule haji kule, akafanya ibada zake zile kwa mwili wake. Hadhihi albadaniya, huu ni uwezo wa kimwili, afya yake, afya inamruhusu kwenda huku na kule kutekeleza hizi mashair na manasiki alhajj. Yaqul yakhruju alajizu ajzan mustamirra, atatoka hapa mwenye kushindwa kule kwenye kuendelea, atatoka katika wujubu, wajibu. Yakhruju alajizu ajzan mustamirra kalmaridhi maradan muzmina walkabiri alharim, atatoka katika hukumu hii ya wajib mwenye kushindwa ajzan mustamirran, kushindwa kwa kuendelea, kama mgonjwa mwenye maradhi muzmin, maradhi ya kudumu ambayo hayaponi. Walkabiri alharim, na mtu mzima. Hawa watatoka katika ujubu, si wajibu, si wajibu kwao, kwa sababu hawana uwezo wa kiafya, uwezo wa kimwili hawana. Asema fahadha laysa indahu istita'atun badaniya, huyu mtu mzima au mgonjwa mwenye maradhi haya hana uwezo wa kimwili. Fa in kanat indahu istita'atu almaliya fa innahu yunibu man yahujju anhu hajjat alislam. Ikiwa sasa huyu mtu mzima mzee au huyu mgonjwa ambaye afya yake haimruhusu kwenda, akiwa ana uwezo wa mali, fa innahu yunibu man yahujju anhu hajjat alislam, atamtafuta naibu atakayemhijia hajjatul islam. Huyu huyu mzee au huyu huyu mgonjwa kama ana mali, huyu anatakiwa atafute mtu akamuhijie hajjatul islam, kwa sharti awe huyo atakayetafutwa na yeye ameshahidi. Huyo naib iwe tayari na yeye ameshahidi haja yake, hajjatul islam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule sahabi, hujja an nafsik thumma hujja an shubruma. Amma listita'atu almaliya, ama uwezo wa kimali, fahiya tawaffuru almarkab alladhi yanquluhu arrahila au as-sayyara au at-tayyara au al-bakhira kila waqtin bihasabihi. Uwezo wa kimali ni kukamilika markab, kile kipando ambacho kitampeleka kule. Arrahila iwe ni mnyama au gari au ndege au meli, kila wakati kwa kiasi chake. Sasa hivi kwa upande kwetu ni ndege. Huwezi ukatumia mnyama ukaenda na mnyama farasi, utapata wapi? Farasi utoka naye hapa mpaka Maka, au gari. Upitie pitie Sudani huko sijui wapi na gari yako. Sudani, Misri huko. Ukifika Misri pale labda upate ndio hiyo meli uingie mamlaka.
Almuhimu mtu awe na uwezo wa mali. Wayakunu indahu malun yastati'u an yuwaffira lahu almarkaba alladhi yamtatihi liadai alhajj, na awe ana mali ambayo itamwezesha kumkamilishia ile markab ambayo itamchukua ataipanda kwa ajili ya kutekeleza haji. Wa aidan azad, vile vile azad, chakula. Yakunu indahu zad, awe na chakula. Wa nafaqatun lahu fi safari dhahaban wa iyaba, awe na nafaka yake safarini kwenda na kurudi, awe ana matumizi. Waliman yamunuhum, pia matumizi ya wale ambao anawalisha chakula huku kwao kwake. Yakunu indahum kifayatuhum, wawe nao na wawe na tosha yao, ila an yarjia ilayhim, mpaka atakaporejea yule mzee wao, yule anayewalea. Yeye awe na chakula na matumizi ya kisafiri, na hao watoto wake huku na ahali yake aliyowaacha awaache katika hali ya matumizi mpaka kurudi kwake. Fazadu maanahu an yakuna indahu ma yakfihi fi safarihi wa yakfi man yamunu min auladihi wa walidayhi wa zawjatihi wa kulli man talzamuhu nafaqatuhu. Asema ile zad maana yake ni kuwa yule mwenye kutaka kuhiji ana chakula kinachomtosha au gharama zinazomtosha katika safari yake, na kumtosha wale ambao anawapa chakula katika watoto wake na wazazi wake kama anaishi nao, na mke wake, na kila ambaye inamlazimu kumpa chakula. Yuaminu lahum ma yakfihim, awadhaminie kitakachowatosha, hata yarjia ilaihim, mpaka arudi kwao. Baada taamini sadadi ad-duyun in kana alayhi duyun, baada ya kudhamini kutekeleza madeni ikiwa ana madeni, ikiwa na madeni akamilishe, halafu hakikishe kwamba amewapa chakula watoto wake chakula cha kutosha. Sio ende haji huku watoto wanakufa na njaa, hawana chakula. Haji ya vipi hiyo? Ilikuwa si wajibu namna hiyo. Kama mtu hana gharama za kuacha nyumbani kwake, bado haijakuwa ni wajibu kwake kwenda haji. Yakulu baada taamini sadadi duyun in kana alayhi duyun, pia baada ya kudhamini kutekeleza madeni akiwa ana madeni. Yakunu hadha almalu fadilan ba'da sadadi duyun, itakuwa hii mali ya kwendea haji ni yenye kuzidi baada ya kuziba na kutekeleza yale madeni. Fa idha tawaffara hadha fayakunu hadha huwa sabil azzadu warrahila, kama fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Yakikamilika haya itakuwa sasa huyu ndio ana njia, azzadu warrahila, chakula na mnyama, ndio huyu kakamilisha, anawajibika kuhiji. Lakini vinginevyo kama hana gharama hizi, basi bado hajawajibika mtu kuhiji. Yakulu Sheikh Al-Fauzan, waman lam yastati, asiyeweza gharama hizi, ay man laysa indahu zadun wala rahila, ambaye hana chakula wala hana mnyama, falaisa alayhi hajjun, huyu si wajibu kwake haji, liannahu ghairu mustati, sababu yeye bado hajakuwa na uwezo, si mwenye kuweza huyu. Fashartu wujubi alhaji huwa alistitaa, sharti ya kuwajibika na haji ni uwezo. Mtu awe na uwezo na gharama zote, gharama za kuendea, za kule, za chakula na huku kwake, awe na gharama kamili, ndio hapo itakuwa ni wajibu kwake kwenda haji. Lakini kama hana gharama hizo, bado haijakuwa wajibu. Asende haji akawacha watoto hapa wafana njaa, sababu mzee amekwenda haji bwana, leo ni siku ya tatu hatuna chakula leo, sababu mzee amekwenda haji. Ilikuwa asende, mwambieni watoto, ilikuwa asende baba yenu, bado hajawajibikiwa na haji. Haji ya vipi hivyo watoto wafana njaa huko hawana chakula? Uislamu ni sahal, Uislamu ni mwepesi sana. يقول الشيخ حفظه الله: ولما كان الحج يؤتى إليه من بعيد من كل أقطار الأرض من كل فج عميق ويحتاج إلى مؤونة وفيه مشقة وتعب وقد يحصل فيه أخطار، فمن رحمة الله أن جعله في العمر مرة واحدة. Ilipokuwa haji yuta ilaihi, inaendewa kutoka mbali, min kulli aqtari al-ardhi, katika kila upande wa ardhi, min kulli fajjin amiq, katika kila njia ya mbali, na inahitaji gharama na ndani yake kuna uzito na tabu. Waqad yahsulu fihi akhtar, huwa ikapatikana hatari kwa wale wanaokwenda haji. Famir rahmatillah, ni katika rehma za Allah, an ja'alahu fil umri marratan wahida, kujalia haji katika umri ni mara moja tu, wajibu wake ni mara moja tu katika umri wote. Hii ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama zada alaiha fahuwa tatawu, itakayozidi juu ya mara moja hiyo sasa ni tatawu, kujitolea ni sunna. Mtu akienda mara mbili, mara tatu, mara tano, hizo mara nyingine sasa ni sunna. Hadha min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala haithu lam yujibuhu ala almuslimi kulla sana, ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala wakati hakuiwajibisha haji kwa Muislamu kila mwaka. Ingekuwa ni kila mwaka, hata hao wenye pesa pia wengine wasingekwenda. Hata hao wenye pesa, wenye mali mamilioni wanayo, lakini wangeona ugumu kwenda kila mwaka, singekuwa mara moja tu, mwaka huu sendi bwana, lakini na shughuli zangu nyingi nataka kufanya. Wangekuwa wafanya hivyo, lakini walillahi alhamd, Allah ameijalia mara moja tu katika umri. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha faradha alaykumul hajja fahujju, Allah amekufaradhisheni haji, hijini. Qala al-Aqra ibn Habis radhiyallahu anhu, akulla sanatin ya Rasul Allah, je ni kila mwaka hii haji ya Rasul Allah? Fasakata anhu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, mtume akamnyamazia. Thumma aada as-su'al, kisha akarudisha tena sahabi ilisali. Fasakata anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akamnyamazia tena. Thumma aada as-su'ala, kisha akalirejesha tena lisali. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, law qultu na'am lawajabat walama istata'tu, lau ningesema ndiyo ndiyo ni kila mwaka, ingekuwa ni wajibu kila mwaka, walama istata'tu, na msingeweza. Ningesema ndiyo ni kila mwaka, ingekuwa ni wajibu, ni lazima kila mwaka kwa kila Muislamu. Walama istata'tum, na msingeweza hilo. Alhajju marratan wahida fama zada fahuwa tatawwu, haji ni mara moja tu katika umri, iliyozidi mara hiyo moja ni sunna. Hadha min rahmatillahi ta'ala, hii ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, mwenye kukufuru basi Allah hahitaji viumbe.
Fihi dalilun ala anna man imtana anil hajj wa huwa yaqdiru wa lam yahujja fa innahu kafir. Asema hii ni dalili kwamba man imtana anil hajj, mwenye kukataa kuhiji, wa huwa yaqdiru, na hali yeye anaweza, ana uwezo wa kiafya na wa kimali, walam yahujja, na asihiji, fa innahu kafir, huyo ni kafiri. Lianna Allah qala wa man kafara, ay man aba an yahujja, mwenye kukataa kuhiji, wa huwa qadirun ala alhajj, na huku yeye ni mwenye kuweza ile haji, fa inna hadha kafar, huyu amekufuru. Au fa inna hadha kufrun, huu ni ukafiri. Kad yakunu kufran asghar, huwa ukawa ni ukafiri mdogo ambao haumtoi mtu katika Uislamu. Faman tarakahu jahidan liwujubihi hadha kufrun akbaru biijma'i almuslimin, mwenye kuacha kuhiji mtu jahidan liwujubihi, hali ya kukanusha wajibu wake, hadha kufrun akbar, huu ni ukafiri mkubwa unaomtoa katika Uislamu, biijma'i almuslimin, kwa itifaki ya Waislamu. Amma man i'tarafa biwujubihi, ama mwenye kukiri wajibu wa haji, watarakahu takasulan, na akawacha kuhiji kwa uvivu, fahadha kufrun asghar, huu ni ukafiri mdogo. Walakin idha tuwfiya wa kana lahu malun, lakini huyu akifa na akawa na mali, fa innahu yuhajju min tarikatihi, huyu anahijiwa kwa ile tarika yake, ile mali yake aliyoiacha anahijiwa. Liannahu dainun alayhi lillahi azza wa jalla, sababu hili ni deni liko juu yake, deni la Allah azza wa jalla linamwajibikia. Na hii ni katika hukuki ambazo maiti anafanyiwa kabla ya kurithi, kabla ya kurithi yanatolewa madeni ya wanadamu, madeni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama hii haji, kama hajahiji yule maiti na ana mali, kabla ya kurithiwa inatolewa mali ya gharama za haji kwanza. Kama ana zaka ilikuwa hajaitoa, zinatolewa gharama za zaka katika tarika yake. Wa hadhihi alaya fiha wujubu alhaji wa huwa ruknun min arkani alislam. Aya hii yakul fiha wujubu alhajj, ndani yake ina wajibu wa haji, wa huwa ruknun min arkani alislam, na haji ni moja katika nguzo za Uislamu. Wabayana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam annahu ruknun min arkani alislam fi hadithi Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha pia kuwa haji ni moja katika nguzo za Uislamu katika hadithi ya Jibril. Wa fi hadithi Ibn Umar, pia katika hadithi ya Ibn Umar ile bunya alislamu ala khamsin. Waqad furidha alhajj fi sanati at-tasi'a ala qaul, haji imefaradhishwa mwaka wa 9 wa hijra. ولم يحج النبي صلى الله عليه وسلم في هذه السنة، na Mtume صلى الله عليه وسلم hakuhiji katika mwaka huu. Wa inma hajja fi sanati allati ba'daha fi sanati al-ashira, isipokuwa alihiji Mtume صلى الله عليه وسلم mwaka ule ulio baada yake, mwaka wa 10 ndipo alipohiji Mtume صلى الله عليه وسلم hajjatul wadaa. Limadha, kwa nini? Li'annahu sallallahu alaihi wasallam arsala aliyan yunadi fi nnasi fi lmusim.
Sababu Mtume sallam alimtuma Ali akawalingania watu katika msimu ule, alla yahujja ba'da hadha al'ami mushrik. Akalingana akuwatangazia watu kwamba asihiji baada ya mwaka huu mshirikina, wala yatufu bilbaiti uryan, wala situfu alkaaba mtu aliyetuputupu. Sababu walikuwa wakifanya hivyo washirikina, walikuwa wakitufu pale, walikuwa wakitufu uchi. Kwa baada ya kufunguliwa Maka ndipo ikatangazwa tangazo hilo, alla yahujja ba'da hadha al'ami mushrik wala yatufu bilbaiti uryan, asihiji baada ya mwaka huu mshirikina na asitufu alkaaba mtu ambaye yuko tuputupu. Falamma munia almushrikuna waluratu min alhaji fi al'am al'ashir hajja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hajjat alwadaa. Walipozuiwa washirikina na wale watuputupu kuhiji katika mwaka wa 10, ndipo alipohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam hajjatul wadaa. Almartabatu thaniya aliman. Tuko katika maratibu din athalatha, daraja za dini tatu: alislam waliman walihsan. Tumemaliza alislam, sasa ni aliman. Almartabatu thaniya aliman. Taarifu aliman, يقول المرتبة الثانية الإيمان وهو بضع وسبعون شعبة. Na iman ni sehemu zaidi ya 70. Fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, daraja ya juu ya shu'ab hizo ni neno la ilaha illa Allah, ndiyo daraja ya juu. Wa adnaha, daraja yake ya chini, imatatul adha ani tariq, ni kuondosha uchafu katika njia, ndio daraja ya chini ya imani. Wal haya'u shu'batun min al iman, na haya ni sehemu katika imani. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, fal imanu a'ammu min al-islam, imani ni a'am, inaenea zaidi kuliko al-islam. Al-islam wal-iman. Sasa al-imanu ni a'ammu, inaenea zaidi kuliko al-islam. Fakullu mu'minin muslimun wa laysa kullu muslimin mu'mina, kila mu'min ni muislamu na si kila muislamu ni mu'min. Wazi hadhihi alqaida? Falimanu a'ammu min jihati nafsihi, huyo iman ni a'am, inaenea kwa upande wa nafsi yake. Wa akhassu min jihati ahlihi, na ni akhassu kwa upande wa wenye imani. Falimanu a'ammu min jihati nafsihi, sababu inaenea kuliko alislam, ndio a'ammu min jihati nafsihi, sababu ni a'ammu, inaenea kuliko alislam kama tulivyoelezea hapo mwanzo. Wa akhassu min jihati ahlihi, na ni akhasi kwa upande wa wenye imani. Ndio hii fakullu mu'minin muslimun wa laysa kullu muslimin mu'mina, kila mu'min ni muislamu, si kila muislamu ni mu'min, sababu iman ni a'am. Wal imanu fi lugha at-tasdiq, imani katika lugha ni at-tasdiq, kusaddiq. Qala ta'ala ala lisani ikhwati Yusuf, wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Sio wama anta bimu'minin lana. Wale ikhwati Yusuf walipokwenda kwa baba yao wakamwambia, tupe huyu Yusuf twende naye huko. Wama anta bimu'minin lana, hukuwa wewe ai bimusaddiqin lana, mwenye kutusadiki sisi. Kwa hiyo al-iman fi lugha bimaana at-tasdiq, imani katika lugha ni tasdiq, kusaddiq. Qala ta'ala ala lisani ikhwati Yusuf, wama anta bimu'min ay bimusaddiqin lana. Wa amma al-iman fi ash-shar' fahuwa kama fassarahu ahlu sunnati wal jamaa qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa 'amalun bil jawarih yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Iman kama walivyofasiri ahlu sunnati wal jamaa, qaulun bil lisan, ni kusema kwa ulimi, wa i'tiqadun bil qalbi, na kuitakidi kwa moyo, wa amalun bil jawarih, na kufanya amal kwa viungo. Yazidu bitaa, imani inazidi kwa kufanya taa, wa yanqusu bil ma'siyah, na imani inapungua kwa kufanya maasiya. Wa in shi'ta taqul al-iman qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wa 'amalun bil arkan yazidu bi ta'ati ar-rahman wa yanqusu bi ma'siyati ar-rahman. Wa huwa bihadha at-tafsir yakunu haqiqatan shar'iyya. Sema hii kwa tafsiri hii inakuwa ni hakika ya kisheria, lianna alhaqaiqa thalath, hakika ni tatu: haqiqatun lughawiyya wa haqiqatun shar'iyya wa haqiqatun urfiyya. Kuna hakika ya kilugha na uhakika wa kisheria na uhakika wa kiada. فتفسير الإيمان بهذا التفسير هو حقيقة شرعية. Kuifasiri imani kwa tafsiri hii ndiyo hakika ya kisheria. فالإيمان نقل من المعنى اللغوي إلى المعنى الشرعي. Imani imenukuliwa kutoka katika maana ya kilugha kupelekwa katika maana ya kisheria. Inaposemwa iman ni hii maana ya kisheria. Fal imanu qawlun bil lisan, kwa iman ni kusema kwa ulimi. La budda minan nutqi wal-i'tirafi bil lisan, lazima kutamka na kukiri kwa ulimi. Taban kwa mtu anayesema, kwa mtu anayesema lazima kutamka na kukiri kwa ulimi. Wa'tiqadun bilqalbi, na kuitakidi moyoni. La budda min an yakuna ma yantiqu bihi bilisanihi mu'taqidan lahu biqalbihi, lazima yawe yale anayoyatamka kwa ulimi wake ni mwenye kuyaitakidi kwa moyo wake. Yale anayotamka kwa ulimi yawe anayaitakidi kwa moyo wake, ndani ya moyo wake. Wa illa, kama si hivyo, kana mithla imani almunafiqin, itakuwa kama imani ya wanafi alladhina yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, ambao wanasema kwa ndimi zao yasiyokuwa katika nyoyo zao. Wanafiki wanafanya mambo ya Kiislamu dhahir, lakini nyoyoni, katika nyoyo zao ni ukafiri. Kwa ndio yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, hawana itikadi za moyoni katika yale wanaoyasema na wanaoyafanya. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, Wala yakfi alqawlu billisan wali'tiqadu bilqalb bal la budda min al'amali biljawarihi aidha. Haitoshi kusema kwa ulimi na kuitakidi kwa moyo, bali lazima kufanya amal kwa viungo pia. Haitatosha kwamba mtu kasema kwa ulimi kaitakidi moyoni iwe basi ndio tayari huyo ni mu'min. La, bal la budda min al'amali biljawarihi aidha, lazima kufanya ibada sasa kwa viungo pia. La budda min adai alfaraid, lazima kutekeleza faraid, mambo ya lazima lazima yatekeleze. Watajannubil muharramat, na kujiepusha na yenye kuharamishwa. Fayafalu taat wayajtanibu almuharramat, afanye taa, atafanya taa na atajiepusha na yenye kuharamishwa. Hadha kullu hadha min aliman, yote haya ni katika imani. Wa huwa bihadha at-ta'rif yashmalu ad-din kullahu, imani kwa taarifu hii inakusanya dini yote. Kwa hiyo kufanya amal kwa viungo ni katika imani, vinginevyo mtu atakuwa kama murjia. Murjia hawaitakidi jambo hili la amal. Murjia hawaitakidi jambo la amal, kuswali, kufunga, hawana haja nako, hawana haja nako. Sema haya si lazima haya. Mtu akiamini tu moyoni mwake khalas, sasa na Abubakar huyo anakwenda peponi moja kwa moja, bila kusali, bila kufunga, bila kufanya ibada yoyote. Hii ni itikadi potofu ya Murjia, na wanakhalif aya za Qur'ani nyingi sana ambazo zinakutanisha iman na al-amal. Allah asema innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Al-iman wal amalu salih, kuonesha kwamba amal ni katika imani. Kwa wanakhalif aya za Allah, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Murji'a, moja katika vikundi vilivyopotea. Wa huwa bihadha at-ta'rif yashmalu ad-din kullahu, imani kwa taarifu hii inakusanya dini yote. Lakin hadhihi at-ta'at والشرائع الكثيرة منها ما هو جزء من حقيقة الإيمان ومنها ما هو مكملات للإيمان. Lakini hizi taa na sheria nyingi katika hizo kuna ambazo ni sehemu katika hakika ya iman na kuna ambazo ni katika vyenye kukamilisha imani. Wal-imanu lahu arkan wa lahu shu'ab, imani ina arkan, ina nguzo zake, walahu shu'ab, na ina shu'ab, yani sehemu sehemu hizi. Waqad bayyanaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hadithain, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezibainisha hizo katika hadithi mbili. Bayyana arkana al-iman fi hadithi Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha nguzo za iman katika hadithi ya Jibril. Wa bayyana shu'ab al-iman fi hadith al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, Mtume amebainisha sehemu za iman katika hadithi hii al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Wa hadha yati insha Allah ta'ala, na hii itakuja insha Allah ta'ala. Wal imanu wal islamu idha dhukira jami'a sara likulli wahidin ma'na. Al-iman na al-islam zikitajwa pamoja inakuwa kila moja ina maana yake. Ikitajwa pamoja al-iman wal-islam katika ibara moja, zikitajwa pamoja kila moja inakuwa na maana yake.
Maana yake ni ipi? Yani alislam kwamba ni amalu dhahira hizi, sala, saumu, haji, na iman ni zile al-amalu al-batina, kumwamini Allah, kuamini mitume yake, kuamini vitabu vyake. Wa idha dhukira minhuma wahidun faqat dakhala fil akhar, ikitajwa moja katika hayo mawili peke yake, ile jingine litaingia. Ikitajwa al-iman peke yake, Uislamu unaingia. Ikitajwa al-Islam, al-iman inaingia. Qauluhu ta'ala innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Sasa hapo imetajwa iman, lakini al-Islam pia inaingia. Ndio maana wa idha dhukira minhuma wahidun faqat dakhala fil akhar, ikitajwa moja katika hayo mawili, lile jingine pia linaingia. Fa idha dhukira jami'an fussira alislamu bil a'mali dhahira, yakitajwa pamoja yote mawili, Uislamu unafasiriwa kwamba ni hizi ibada za dhahir, wa hiya arkanu lislami alkhamsa, ni hizi nguzo tano za Uislamu. Wafussira al-imanu bil a'mali al-batina, na inafasiriwa iman kwa ibada hizi za ndani. Wa hiya al-arkanu sita, zile nguzo sita za iman. Wa mahallu alqalbu, na mahali pake ni moyoni, kuitakidi moyoni nguzo za imani sita: kumwamini Allah, kuamini malaika wake, mitume yake, vitabu vyake, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadar. Nguzo za imani sita. Wala budda min ijtimaiha fil muslim, na lazima zikusanyike kwa Muislamu hizi nguzo sita za imani. La budda an yakuna musliman mu'minan yuqimu arkana alislam, lazima awe ni Muislamu na ni mu'min, anatekeleza nguzo za Uislamu. Wa yuqimu arkana aliman, na pia anatekeleza nguzo za iman. La budda min ijtimaiha, wala budda min ijtimaiha fil muslim, lazima kukusanyika hayo yote kwa Muislamu. Yapi hayo? Al-amalu dhahira wal a'malu al-batina, lazima yote yakusanyike kwa Muislamu. La budda an yakuna musliman mu'mina, lazima mtu awe ni Muislamu na ni mu'min. Yuqimu arkana alislam, anatekeleza nguzo za Uislamu tano. Wa yuqimu arkana aliman, na pia anatekeleza nguzo za imani sita. La budda min ijtimaiha, lazima zikusanyike zote hizo kwa Muislamu. Fanaqifu huna wallahu a'lam.